Pale chuo cha wauguzi Geita, akasema nataka kuja kuzungumza na vijana wa Mvomero, na yeye pia ana jukwaa la wanawake kule Geita ambao mwaka jana wametoa tuzo 30, wanaita tuzo za mwanamke wa dhahabu. Karibu sana Mvomero.
Asante MC. Ndugu mgeni rasmi, ndugu viongozi meza kuu, ndugu Mwanamvomero, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Adelina Lambert Kabakama. Mimi ni mkufunzi katika chuo cha uuguzi na ukunga Geita, lakini sio hiyo tu, nimesomea masuala ya sayansi ya jamii na baada ya hapo nikaendelea nikasomea masuala ya jinsia, Masters in Gender Studies. Lakini katika fani yangu ya afya naona ninafanya kazi, lakini naona haijakaa vizuri kama isipokaa na wananchi na wanajamii, ambao jamii nzima isipokaa vizuri ndio tunakuja kupata shida katika kutoa huduma zetu za afya. Nikaamua niende moja kwa moja kwenye jamii. Nitaongelea kuhusu masuala ya maadili pamoja na uzalendo, lakini hatutaweza kupata uzalendo kama hatuna maadili. Kuna jamii inayotuzunguka, pia kuna vyombo vya habari. Nitaanza katika ngazi ya familia. Tunakaa hapa tunasema vijana wa siku hizi, watoto wa siku hizi, lakini mimi sasa hivi siwezi kusema ni watoto wa siku hizi au vijana wa siku hizi. Mimi nasema ni wazazi wa siku hizi. Wazazi wa siku hizi hatutimizi wajibu wetu katika kuwakuza vijana. Vijana wanafikia hatua wanakiuka maadili kwa sababu ni wazazi ambao hawakuweza kuandaa wa vijana. Kwa maana hiyo sasa, katika ngazi ya familia, mtoto anapozaliwa, akizaliwa mtoto, kitu cha kwanza lazima atakayemuingizia vitu ni mzazi. Mtoto anazaliwa hana kitu chochote kinachoweza kumwharibu katika ubongo wake, lakini anapopokelewa katika sehemu ya kwanza, anapokelewa katika sehemu ya familia. Sehemu ya familia unamfanya nini huyu mtoto? Utaanza kumwambia, mwanangu, kuna mila, kuna desturi, kuna hiki. Hizi mila na desturi ndizo ambazo zimetufanya sisi tukalelewa katika maadili yaliyo mazuri, tukawa watu wema katika jamii, kwa sababu wazazi wetu kipindi hicho waliweza kutimiza wajibu wao. Leo mzazi wa sasa hivi, nyinyi vijana ambao mna familia, mnatimiza vipi wajibu wenu katika kuwalea watoto wenu? Tunasema watoto wengi wanakosa uzalendo ni kwa sababu sisi wenyewe ambao tunawapokea watoto hatuwapi wale masuala ambayo tunatakiwa tuwaambie ili waweze kufanya vitu vilivyo vizuri. Familia ndio inaitwa baraka. Familia ndio inamwambia mtoto jinsi ya kuenenda na mienendo ya kijamii wema katika jamii. Sasa kwa kuwa niko na mambo mengi, lakini kwa muda ni mchache, naomba niseme hivi. Tunatakiwa tuwe wazalendo. Tuwe wazalendo katika namna yote, tufie nchi, kwa sababu ukiona mtoto anatoka nyumbani kwa baba na mama anaenda kwenye familia ya jirani, anasema baba yangu sio mtu mzuri, ujue mtoto hana nidhamu hata siku hii. Hana nidhamu. Mtoto anatakiwa akae nyumbani. Baba na mama ni nini? Ni Tanzania. Sawa? Tanzania ni ya kwetu, wote tuipende, tuijenge. Naomba nimalizie kwa wimbo. Tuimbe kwa pamoja. Na hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitailinda mpaka kufa. Hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitailinda mwisho. Na hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitailinda mpaka kufa. Mapinduzi nitayalinda mpaka kufa. Asanteni sana.
Pigeni makofi na vigelegele. Mvomero mpo? Mambo yameanza kutaradadi, sio? Madini yanaingia.
Msitulaumu sisi vijana wa sasa na nyie wazazi. Mkumbuke wajibu wenu.